Hey, y'all, come look at this.
Hii tabia ya kusema wanaume wote ni mbwa, Inachukua accountability kwa sisi wanawake wengi sana, kwa sababu tunajua hata ndoa ikivunjika, hata vitu vikivunjika, atakayelaumiwa ni mwanaume. Mwanaume tu ataonekana yeye, they always cheat, they always do this, they always do that. Tumekalili hivyo to the extent we do not want to take accountability. I will start by saying this ili msije mkanielewa vibaya. Kuna mwanamke anafanya kila kitu kwa mwanaume wake, kila kitu, na bado anachitiwa. That's another story. Lakini kuna wewe ambaye umekaa na huyo mwanaume wako miaka 14, 13. Hivi unajua miaka 14, 13 mtoto anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Ukimwangalia huyo mtoto alianza darasa la kwanza 2006 mpaka amalize darasa la saba 2012, yuko the same. Huoni kama huyo mtoto amebadilika? Unaishi na mtu kimazoea, umekutana naye mko sijui shule, sasa hivi ina maana mpaka mnakuja kufika miaka 14 ndio hiyo mnafika bachuo, kazi mshapata na nini, bado unaishi naye kama yule mtu uliyekutana naye chuo. My sister, hata ungekuwa ndo wewe, things change. You have to change according to the environment. You have to change according to the season. Kuna kitu kinaitwa season, nyakati kwenye maisha yetu. Endana na nyakati. Wengine mnapata neema, unaolewa na mwanaume wako, you start from scratch. Mwanaume wako anafanikiwa, unaacha yale mafanikio yambadilishe yeye peke yake. Hapa siongelei wanaume wa binafsi, kwa sababu kuna wanaume wanapata lakini hawawakumbuki wake zao, hawawakumbuki watu waliotoka nao kuanzia mwanzo. Lakini kuna wale ambao mwanaume wako akunyimi, ukitaka akunyimi, anakupa unachokitaka, you can wear anything, you can buy anything, lakini unaamua kujiacha vile vile yule yule wa zamani. Kinachokushinda na wewe ku upgrade, Mwili usiache tumbo likawa kubwa sana, fanya mazoezi kidogo, pata supplement yako, kunywa ka supplement, eka gut health yako vizuri, Nenda saluni, tengeneza nywele zako na wewe vizuri, eh? Nenda yoga classes, muombe mume wako na wewe usafiri, upate exposure ya kwenda nchi nyingine tofauti tofauti, uone watu wanaishi vipi, Uweze kuendana naye, uweze kuendana naye sawa, ili akija kukufanyia hayo mambo ya kwamba wanaume wote ni mbwa, useme he did it kwa sababu ametaka, not because wewe ulishindwa kupace, ulishindwa kwenda na ile haraka yake aliyokuwa anaenda nao, ulishindwa kwenda na ule mwendo aliokuwa anaenda nao. Lakini pia itakusaidia hata wewe mwanamke, sio leo unaingia kwenye breakup, umetoka tu kwenye mahusiano, you look like I don't know. Unavyokuja na wewe kujikuta kwamba mahusiano yamefika mwisho, be good, kuwa kwenye good position, you have a good body, you have a good skin, education yako imeendelea, biashara zako zinaenda, familia yako iko vizuri, usijiache, usijiache nyuma. Unaona mwanaume wako anasoma, anaongeza madegree, ma masters, manini, we unakaa tu kule anakoenda. Sisi binadamu tuna tabia ya ku outgrow vitu, unakuwa nje ya vile vitu ulivyovizoea. Sasa na wewe ni mojawapo ya kitu alichokizoea. Wewe unakuwa, are you growing? Are you changing? Vile vile alivyokujua kuanzia huko high school, ndio hivyo hivyo unataka uone, hujaongeza ujuzi wowote kwenye kichwa chako. Saa nyingine hata kama mwanaume anakuzuia, do it kwa siri. Kaa peke yako, ingia kwenye internet, soma kuhusu skill fulani, tafuta kitu cha just learn about something, don't be ordinary. Usikaekae tu. Matokeo yake ndo hawa baba wanatoka huko nje, anakutana na binti hata ajui vitu sana, lakini tu kuna kakitu tu mke wake yani akajuu, yani kuna namna tu, yani kuna namna tu. Mwanaume ambaye anaendesha gari yake nzuri, ana nyumba yake nzuri na nini, of course atataka mwanamke ambaye yuko smart, ana spice up things kuanzia chumbani, jikoni, yani some kind of stuff. Inabidi umfanye yeye mwenyewe anakuwa guilty huko nje, akienda sawa, akifanya ni yeye, lakini wewe you played your part. But also siku zako za 40 zikifika, kama Mungu ameandika msiwe wote, You are not in a bad position. You are not in a bad position. Sisi wanawake tuna tabia ya kutoa energy zetu tunawapa wanaume. Wewe kila siku unapalilia kitu kikue, wewe kila siku unapalilia kitu kikue. Wewe anayekupalilia ni nani? Wachache sana wanaopata bahati ya kupata wanaume ambao wanawapalilia, wanawakuza na wao. Mwanaume anavyokuwa anakuwa, anahakikisha kwamba na mwanamke wake anakuwa kuendana na yeye. Ni wachache sana wanaopata hizo bahati. Sisi wanawake mara nyingi ndo tuko tunamwagilia tu maji, tunamwagilia maji. Matokeo yake wenzetu wanakuwa, sisi tunabaki tuko drained. Umekauka. Unajiuliza nimefikaje fikaje hapa, huelewi. Kwa nini wanawake wengi wakiingia wakifanyaga ma break up sio manini ndo unakuta mwanamke amepungua, anang'aa, ngozi iko. Kwa nini? Kwa sababu umepata muda wa kujitunza na wewe. Not all men are dogs. Not all men are dogs. Grow, kuwa naye huyo mwana, kuwa na maanisha, simaanishi kuwa yani be with him, kuwa naye. Mwanaume wako akipata hela akianza kubadilika, badilika naye. Sasa kama ni mbinafsi, hiyo ni sababu mojawapo ya wewe kutoka kwenye hayo mahusiano, because why are you dating a selfish man? If your man is not allowing you to glow and grow, why are you there? Why? You have to, please, some men are good. Some men are good. Kuna wanaume sio malaya kabisa, lakini kuna wanaume pia sio malaya, ila wanaamua kutoka nje kwenda kutafuta sehemu nyingine za kutuliza nafsi kwa sababu ya sisi wanawake. Tena sisi ambao Mungu ametujalia na vibiashara, unakuwa unaona kama nobody can tell me nothing. You are a woman, my friend. You need a leader. You need a mentor. You need someone to be there to lead you and guide you. Yes, Mwenyezi Mungu yupo, unasali, unaomba, but you need a human being also. You need, jamani, you need a human being to be there. Ambaye utalia atakwambia hebu nyamaza tuone tunafanya nini, ambaye Mungu atamtumia kwa upande wako. You need people. So guys, not all men are dogs. But sometimes sisi wanawake tunakwepa kuchukua accountability. Although baadhi yetu kuchukua accountability kumetufanya, yani kumetukosea baadhi ya vitu vingi sana, kitu tunasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu atatuweka sehemu salama, lakini msikwepe kuwa accountable please. Not all men are dogs. Jikague na wewe, unamfanya nini mpaka huyo mbwa wako anakuwa mbwa? Asante.